Sasa jinsi ya withdraw pesa, utaingia kwenye, utafungua account, yani utafungua website yako au account yako ya FFF and then utaingia kwenye sehemu ya draw, utaingia sehemu ya bank card. Ukishaingia sehemu ya bank card, utaingia sehemu ya bank account. Ukishaingia fungua sehemu ya bank account, itatokea option nyingi za kujaza ambazo account name utajaza jina lako ambalo libidi lingana na Tigo Pesa yako. Bank name utaselect, utaandika Tigo. Bank account utaacha, issuing bank utaacha, bank provinces kama ni Dar es Salaam utaandika, bank city kama Dar es Salaam sehemu gani utaandika. Kwenye sehemu ya remark utaandika withdraw and then una submit. Kwa hiyo ndani ya dakika 5 mpaka 15 pesa yako inakuwa ingia kwenye account yako ya Tigo Pesa ambayo umesajilia. Uta submit. Ukisha submit itatokea option ambayo inakuelekeza ulipe kwa namba gani, yani lipa pesa. Basi utaikopi hiyo lipa pesa ambayo ni 9462045. Ukishaikopi basi utarudi kwenye miamala yako ya kawaida, yani menu ya Tigo Pesa, utailipa hicho kiasi ambacho ni 12,000. Ukishalipa utarudi kwenye menu yako ya kudeposit. Ukisharudi kwenye menu yako ya deposit, utaingia kwenye sehemu ambayo imeandikwa paid. Utaminya hiyo paid. Ukishaingia kwenye sehemu yako ya paid, itakuja sehemu inayokuelekeza uweke huo muamala, yani screenshot. Basi utarejea kwenye sehemu yako ya message ambapo ulikolipia, uta screenshot ile message ya Tigo Pesa and then uta upload. Ukisha upload hiyo message ya muamala and then uta submit. Ukisha submit basi ndani ya dakika 1 mpaka 3 muamala wako utakuwa umesoma kwenye akaunti ya Football Future Finance.